Siku nne kabla ya mnyama wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba kukutana na Nyasa Big Bullet ya Malawi, Simba wanatakiwa kuwa na kocha mpya kwa sababu Suleiman Matola Veron hana vigezo vya kusimama kwenye touchline ya michezo ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo ambacho kinafanyika sasa hivi ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba unapaswa kupambana ndani ya siku 4 ili kuweza kupata huduma ya mwalimu ambaye atakuwa anakidhi viwango na vigezo vya kuweza kusimama kwenye eneo la touchline kwa maana ya kuiongoza Simba katika michuano ya kimataifa. Lakini nimearifiwa kwamba baadhi ya viongozi wa Simba wanataka timu wapewe Suleiman Matola. Taarifa tulizozipata au nilizozipata mpaka sasa ni kwamba wanataka kijana wao afanye kazi kama kocha mkuu wa club na sio kocha msaidizi wa Lunyasi Simba Sports Club katika mazingira hayo. Lakini Matola hana class A ya shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Kwa hiyo ujue kwa namna ambavyo mazingira yalivyo na situation ambavyo inakuwa, unaona kabisa kuna vitu vya kitofauti zaidi ambavyo vipo kwenye mazingira ya wazi zaidi kuja kwako wewe ambao unatizama Rabo Nako na YouTube. So guys, ukijaribu kutizama tayari mwalimu ametambulishwa kunako klabu ya Al Ittihad ambayo ilimaliza nafasi ya 12 msimu jana ikiwa na alama 38 katika ligi ya soka pale nchini Misri kwa kandarasi ya miaka 3. And in fact, kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipata ni kwamba Barbara Gonzalez anasema wanahitaji makocha wa Kiafrika wenye sifa ambao wamejitolea na wenye uzoefu wa muda mrefu, sio watalii. Maana yake sio watu kutokea nje ya Afrika. Yaani unajua makocha ambao Simba wamekuwa nao wengi wamekuwa ni wazungu wazungu. So kwa kauli hii inaonyesha Simba hawaitaki kwa sasa makocha kutokea nje ya bara la Afrika ni wazungu. Lakini pia ukitizama vizuri kauli ya chapisho la Simba imegundulika kwamba muda huu makocha wengi zaidi tayari wamekwisha kutuma CV zao wakihitaji kupata kazi ndani ya Simba, lakini hadi hivi sasa hakuna kocha mzawa au Mwafrika aliyeomba kazi ndani ya klabu ya soka ya Simba. CEO wa Simba anaamini wa Afrika wataisaidia Simba kama ambavyo kwa sasa baadhi ya mataifa ya Kiafrika yameajiri wazawa watupu katika mazingira ambayo yanaonekana kuzungumzwa zaidi na zaidi. Lakini binafsi mimi nimeshangazwa na taarifa ya kuondoshwa kocha mkuu wa Simba Zoran Maki katika makubaliano ya pande zote mbili siku chache tu kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Inawezekana kukawa hakuna dosari ama kosa kuachana na mwajiriwa, coach are hired to be fired, tunaelewa hivyo, lakini hakuna kitu kikubwa sana kama malengo na muda kuweza kuzingatiwa. Inawezekana huyu kocha wa Simba au kocha wa watu huyu ambaye alikuwa akihudumu Simba Zoran Maki, viongozi na mashabiki walikuwa pengine hawaelewi namna mpira anaofundisha, lakini bado mpaka sasa by the way amepata matokeo mazuri, lakini pia bado alikuwa anapigania malengo aliyopewa na club. Inawezekana wamegundua mambo mengi kuhusiana na maisha ndani ya club, lakini huwezi kumhukumu kocha wakati mashindano makubwa yapo mbele yako. Hii inaonyesha Simba Sports Club walibeti na wanabeti tena, ngumu kumeza, na inawezekana mkeka ukachanika kabisa, kwa sababu shida na kocha kufukuzwa inawezekana ikawa sio tatizo, lakini timing ya Simba sio nzuri. Inadhani hawakufanya research, ilikuwa ndogo juu ya kocha na aina ya kocha ambao walikuwa wanahitaji kuweza kumwajiri. Uongozi haukumjua kocha anayekuja ni wa namna gani, si ndio? Lakini kama walimjua, wameshindwa kuwa wavumilivu wakati safari ndio kwanza imeanza mwanzoni kabisa. Wachezaji wataanza kuchanganywa kiufundi na pengine club ikaanza kutapatapa, lakini upatikanaji wa matokeo. Kwa wiki hii walichofanya Simba inaonyesha hakuna mtu wa ufundi ndani ya club ambayo anashiriki moja kwa moja katika upatikanaji wa kocha mwenye vigezo sahihi ndani ya Simba. Lakini hata wakati wa kumtimua kocha ama kufikia hatua ya kuweza kuweka hayo makubaliano binafsi, bado inaonekana maamuzi hutolewa na wasio na ufundi wa kutosha. So kocha alipokuja inaonekana alipewa mkataba mfupi sana. Kila mmoja alijiuliza malengo makubwa ni yapi kwa huo muda wa mwaka mmoja. Je, angeweza kufikia malengo? Nadhani ni bora kwa sasa Simba watulie kwanza, wafanye upembuzi yakinifu ili kuweza kumpata kocha mpya, wasiwe na haraka.
Nimeona Barbara anawaza makocha wa Kiafrika, ni jambo zuri sana, lakini anahitaji muda kumpata huyo kocha wa Kiafrika. Bado mkurugenzi wa ufundi kwenye vilabu hivi wanahitajika sana ili kuepuka kuajiri makocha ambao hawana sifa sahihi. Afisa mtendaji mkuu wa Simba anapoajiri yeye anaweza kusoma wasifu binafsi tu, kwa sababu sio kocha na hana mtu wa kumshauri wakati wa kuajiri au kufukuza katika mazingira ambayo yanajaribu kuonekana zaidi na zaidi. So far so good. Hiyo ni stories kubwa sana ambayo inahusisha Simba, na hadi hivi sasa ni kwamba Simba Sports Club tayari wamemruhusu mwalimu Zoran Maki kwenda kunako klabu ya Al Ittihad, na kwamba sababu kubwa ya Simba kuachana na Zoran Maki sio kwa sababu ya kutokuridhishwa na baadhi ya mambo kama ambavyo mitandao mingine imeripoti, ni masuala ya maslahi binafsi. Ofa imekuja kubwa zaidi kutokea klabu ya Al Ittihad ya Misri. Mwenyewe kocha akaomba wavunje mkataba na Simba ili akajiunge na miamba hiyo ya Misri kwa sababu mzigo tayari alikuwa amewekewa wa kiwango cha juu zaidi. Ukija ukichanganya na mahitaji binafsi ambayo mwalimu alikuwa akahitaji kutokea kwa uongozi wa Simba, na wakamwambia mahitaji yao kwamba hawako tayari kusikiliza, inawezekana kulikuwa hakuna maelewano, na ndio maana imekuwa rahisi zaidi kwa Zoran Maki kuondoka na kwenda kukamilisha dili jingine la kujiunga na klabu ya Al Ittihad ya Egypt. So Simba inawezekana imefanya makosa kuachana na Zoran Maki kipindi hiki, walitakiwa kumpata au kumpa mahitaji yake, sio kumuondoa. Maamuzi yao ya leo yataigharimu timu kwenye mashindano makubwa ya Afrika. Viongozi hapa inawezekana wakawa wametikisika. So kama ambavyo nimekuambia mwanzoni, siku 4 zimesalia kuelekea Simba kukutana na Nyasa Big Bullet, na kwamba baadhi ya viongozi wa Simba wanataka timu apewe Suleiman Matola. Taarifa nilizozipata mpaka sasa ni kwamba wanataka kijana wao afanye kazi kama kocha mkuu wa club, lakini Suleiman Matola hana sifa ya kusimama katika benchi la ufundi, yani touchline, kwenye michezo ya CAF, kwa maana hana ile leseni ambayo inamruhusu yeye kusimama katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo hii ngoma inaenda kuwa ngumu zaidi, hasa kwa Lunyasi wenyewe ambao wanaonekana kuweza kupambana kwa ajili ya kuweza kusogea kwenye tajio lao kubwa zaidi na zaidi. So far so good. Ebana, hatari sana, lakini lazima tukubaliane kwamba hiki ambacho Simba wanakifanya sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa ambacho kilihitaji muda kidogo kwa ajili ya kuweza ku link up na mambo mengine yaweze kukamilika zaidi. Miongoni mwa majina ambayo yamenifikia kwamba Simba wanatamani na wapo kwenye mazungumzo na walimu ambao wanahitaji kuweza kufanya nao kazi ni pamoja na jina la mwalimu mkuu wa klabu ya Horoya kutokea pale nchini Guinea. Huyu anafahamika kwa jina la Lamine Ndiaye, mwalimu mwenye umri wa miaka 63. In fact, huyu ni mwalimu ambaye ameitengeneza Horoya kuwa timu ngumu zaidi katika mashindano ya Afrika katika mazingira ambayo yamekuwa yakipambaniwa zaidi kwenye kiwango kikubwa zaidi. So far ni mwalimu ambaye amepita katika vilabu kadhaa kama sehemu ya wakufunzi kwenye vilabu mbalimbali. Amewahi kupita pia klabu ya Al Hilal ya Sudan kama mwalimu mkuu, lakini pia amepita kwenye klabu ya AC Leopards Technical Directors, lakini aliwahi kupita pia kama manager wa Lutubi za Englebert Mazembe, lakini pia alipita kwenye timu ya taifa ya Senegal in fact mwaka 2008, lakini pia aliwahi kupita kwenye klabu ya Coton Sport as a manager katika mataifa hayo. Kwa hiyo ukitizama ni miongoni mwa walimu ambao wanapigiwa chapuo pia. Simba wako kwenye mazungumzo nao kwa sababu Barbara Gonzalez amethibitisha wanahitaji mwalimu ambaye anatokea Afrika au mwalimu awe kutoka nje lakini awe na uzoefu na soka la Afrika. Yani kama ni mazingira ya kufanya vizuri basi awe amefanya vizuri na club ya Afrika. Mwalimu mwingine ambaye tayari rada zinaonekana Simba wanazihitajia ni Alexander Santos. Huyu ni mwalimu mkuu wa klabu ya Atletico Petrópolis de Luanda kutokea pale nchini Angola. In fact, huyu ni mwalimu ambaye pia Simba wanaonekana kuweza kuingia kwenye mawindo ili kuangalia namna ambavyo wanaweza wakapata huduma yake, kwa sababu wanakabiliwa na mashindano magumu zaidi mbele na wanahitaji mwalimu mwenye experience ama uzoefu wa kutosha na aina ya mashindano ambayo wao wanakabiliana nayo. Kwa hiyo nimearifiwa kwamba Simba hadi hivi sasa Miongoni mwa walimu ambao wanawafukuzia kwa udi na uvumba ni pamoja na Lamine Ndiaye pamoja na mwalimu wa Petro Atletico de Luanda ya Angola Alexander Santos, ambao pia hawa wote wanatajwa kwamba huenda kama mambo yakienda vizuri wakajiunga na Lunyasi wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba katika hizi siku 4 kuelekea katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Suleiman Matola hana sifa ya kusimama kwenye touchline na kuliongoza benchi la ufundi la Lunyasi wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. Hey, ungetamani mwalimu wa aina gani Simba waweze kumpata? Pamoja na tetesi ambazo zinazungumzwa kumhusisha Lamine Ndiaye pamoja na mwalimu wa klabu ya Petro Atletico de Luanda ya Angola Alexandre Santos. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Musa.